Ni mwana wa Mungu. Kuna mtu ana swali? Sisi tulishamaliza. Kuna mtu ana swali? Kama hamna, sisi tunaondoka. Sisi tunaondoka.
Njoo.
Aje huku. Huku, sogea huku. Sogea huku.
Njoo hapa. Njoo hapa ndugu yangu. Uliza.
Sogea huku brother. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Hawaombi Mungu wa Biblia. Una swali hilo? Ni swali hilo.
Swali langu liko hivi. Mungu ana mwana?
Ndio.
Mtoto wake yuko wapi?
Hebu mpe hicho kimaiki asikike.
Mtoto wake yuko wapi?
Mpe asikike. Uliza swali vizuri.
Mungu ana mwana?
Mungu ana mwana. Okay, sawa. Mpe sasa nikuonyeshe Mungu ana mwana. Hebu nisaidie kwanza 3:16 Yohana Injili. Alafu anauliza sasa hutaki kujibu, unauliza na hutaki kujibiwa.
Ya kwanza.
Soma. 3:16 Yohana Injili.
Anasema hivi,
Anauliza swali ati Mungu ana mwana, si ndio hivyo? Soma andiko.
kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee,
Kwa hiyo Mungu alipenda ulimwengu akamtoa nani?
mwanawe pekee,
Mungu alipenda ulimwengu akamtoa nani? Kwa hiyo kuna Mungu aliyependa ulimwengu akamtoa mwanawe pekee, si ndio hivyo?
mwanawe pekee. Ndiyo.
Nisaidie Yohana wa kwanza 5:10, 5 mstari wa kwanza.
Anasema kila mtu aminiye ya kwamba Yesu Kristo amezaliwa na Mungu,
Changamka. Umeona? Kwa hiyo anayeamini Yesu Kristo amezaliwa na Mungu, twende.
na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda yeye aliyezaliwa na yeye.
Kwa hiyo lazima uamini Mungu Yesu Kristo amezaliwa na nani? Sasa swali anauliza sasa Yesu Kristo yuko wapi?
Na Mungu.
Nisaidie 8:34 Warumi. Anauliza Yesu Kristo yuko wapi? 8:38 Warumi. Mwana wa Mungu yuko wapi?
8
8:34.
anasema ni nani atakaye wahukumu adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, zaidi ya hayo.
Sasa ukiuliza swali tafadhali sikiliza, nisiwe najibu maana mimi nakujibu wewe. Mimi nishamaliza. Kwa hiyo ukiuliza swali tafadhali sikiliza ninachokujibu. Unaona? Maana mimi najibu kwa mujibu wa maandiko, mimi sijibu kwa akili zangu, najibu kupitia Biblia. Unaona? Soma andiko.
Anasema ni nani atakayehukumu adhabu, atahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea.
Twende. Kwa Yesu Kristo ameuliza mwana wa Mungu yuko wapi? Yupo mkono wa kuume wa Mungu na anatuombea. Tena hata wewe anazidi kukuombea. Kama unakuwa Muislamu anakuombea umwamini yeye, maana bila kumwamini yeye kwa mujibu wa Biblia mbingu huioni. Kama wewe ni Mkristo, baada ya kuombea umwamini sawa sawa na anavyonena yeye. Kwa hiyo Mungu ana mwana ambaye ni Yesu Kristo kwa mujibu wa andiko. Mpe maiki.
Kama Mungu ana mwana, sawa, na tunataka mama yake Mungu yuko wapi?
Ndio, ndio. Mama yake. Mpe. Mpe. Msomaji, sanauliza kwamba mama yake na Mungu.
Ndiyo. Mamake na Mungu.
Sasa kwa hiyo kwa akili ya kibinadamu, mwanadamu lazima afikiri nini?
Fikirie hivyo,
Lazima afikirie hivyo, sio hivyo? Mwanadamu lazima afanyeje?
afikirie hivyo.
Eti kwamba Mungu anazaa mpaka awe na Mungu anazaa mpaka awe na Sasa swali kwako msomaji, labda nikuulize, pengine nisaidie kuuliza.
Na mwanamke na mke.
Hivi miti hapa tunaona maembe, mume wake na miti ni nani?
Hapana, haina mke.
Maembe tunaona tunaona.
Tunayaona.
Mama yake mume wa miti kwa hayo maembe ni nani? Kwa hiyo brother, Mungu sio mwanadamu mpaka aoe. Mungu sio maembe azae kama maembe. Mungu sio kuku atotoe. Mungu ni Mungu. Uzaaji wa Mungu sio kama mwanadamu. Sawa? Mungu hazai kama mwanadamu anavyozaa. Kwa hiyo huwezi kumuona mama yake na Mungu. Ile Wakatoliki ndio watakwambia Yesu Kristo ni mama wa Mungu, ati Mariamu ni mama wa Mungu. Huo ni uongo. Huo ni uongo. Kwa hiyo Mungu kama Mungu hazai kama mwanadamu anavyozaa. Sawa?
Sasa kama Kama Mungu hazai,
Hazai kama wewe unazaa, sio kwamba hazai, sio kwamba hazai, sio kwamba hazai.
inakuwaje awe na mtoto?
Tusibishane, unasikia? Mungu anazaa, si maandiko tumesoma anazaa.
Sio wewe umeniambia hivi, Mungu anamtoto, sawa?
Ndio, ndio, ndio.
Alafu tena ukasema Mungu hazai.
Sijasema Mungu hazai saa ngapi? Nimekwambia Mungu anazaa, lakini hazai kama wanadamu wanavyozaa. Ile anazaa kwa namna yeye mwenyewe anayoamua. Lakini wewe unaposema kwamba hazai kama mwanadamu, simaanishi mpaka aingiliane mke kama mke na mume wanavyoingiliana. No. Hiyo ni akili ya kibinadamu.
Sasa pasina kuingiliana atapataje mtoto?
Hiyo ni ya kibinadamu. Hiyo ni akili. Hebu weka beti kwanza. Weka beti. Weka beti. Mungu hazai kama wanadamu wanavyozaa. Maana watu wakisikia kuzaa wanawaza ngono. Huyo sio Mungu huyo. Huyo sio Mungu. Mungu hazai kama wanadamu wanavyozaa. Mungu hazai kama wanadamu wanavyozaa. Sasa watu wanasema eti Mungu hana mwana sababu eti hana mke. Eti hana mke. Mungu anazaa sio kama unavyozaa wewe. Wewe ndio umepewa kuzaa kwa namna wewe unavyozaa wewe, lakini sio Mungu. Yaani Mungu azae, Mungu awe na mke aingie leba. Sikuvurugwa. Sikuvurugwa. Usipoamini kama Yesu ni mwana wa Mungu, wewe umepotea. Nisaidie 3:36 Yohana. Lazima uamini Yesu ni mwana wa Mungu. Tofauti na hivyo utaendelea tu kuruka, lakini mwisho wa siku bado utatenda matendo yote unayojua wewe, lakini bado utapotea. Ni sharti uamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Usipoamini kama Yesu ni mwana wa Mungu, fanya unayofanya, ujue bado umepotea. Soma andiko msomaji. Changamkeni basi, changamka, changamka. Haleluya. Soma hiyo. Soma hiyo 3:36. 3:36. Sharti uamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Usipomwamini mwana wa Mungu, ujue kuna hatari. Soma andiko.
3:36.
Changamka, changamka.
Yohana 3:36. 3:36. Anasema soma, amwaminie mwana yuna uzima wa milele.
Rudia tena.
Amwaminie mwana yuna uzima wa milele.
Rudia tena.
Amwaminie mwana yuna uzima wa milele. Asiyemwamini mwana hataona uzima.
Kwa hiyo sharti umwamini mwana wa Mungu. Usipomwamini ujue uzima haupo kwa mujibu wa Biblia. Sasa watu kiwaambia ati Mungu hazai, Mungu hazai. Mungu sio maembe, Mungu sio kuku, Mungu sio mwanadamu. Kwa hiyo Mungu hawezi kazaa kama mwanadamu anavyozaa.
Anasema nitaihubiri amri. Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Mimi Kwa hiyo Mungu anazaa, lakini hazai kama mnyama anavyozaa. Mungu hawezi kazaa. Na watu wa utatu maana yake Mungu hazai, hakuna tofauti na Waislamu, wote ni sawa tu, ni sawa na ndugu zetu katika Adamu. Maana ukiamini utatu, si unaamini Yesu ni Mungu huyo huyo?
Ndio.
Sasa si maana yake hazai?
Unampinga Yesu, unampinga na Mungu kabisa.
Si maana yake hazai? Ukiamini utatu, si maana yake Mungu Yesu ni Mungu huyo huyo?
Ndio.
Ukiamini utatu au ukisema Yesu ndio Mungu huyo huyo, si maana yake Yesu hakuzaliwa?
Hakuzaliwa.
Sasa kuna tofauti gani na ndugu zetu katika Adamu?
Wako sawa.
Si mko sawa? Au nyie mnaposikia kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, mnakuwa mnaelewaje? Watu wa utatu mje mtuambie, maana maandiko yanasema Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa yanaposema Yesu ni mwana wa Mungu, nyie mnatafsiri vipi? Mje mtuambie. Mnatafsiri vipi? Kuna mchungaji alikuja kuhubiri akaruhusu swali, yupo? Au wanakuja wanaruhusu, wanahubiri, utapokea, utabarikiwa, utainuliwa, akishachukua sadaka na kula mbio. Kuna mchungaji anakuja na hubiri tofauti na utabarikiwa. Na niwaambieni tu, injili ya kubarikiwa ni injili ya shetani. Injili yote utakapoenda na unafundishwa tu kwamba njoo upokee, njoo uinuliwe, njoo ubarikiwe, ujue hapo Mungu hayupo. Mungu afundishe habari hizo.
Alitoa sadaka ubarikiwe.
Alitoa sadaka ubarikiwe. Ati njoo sijui tuteketeze wachawi, toa sadaka ya kuvunja laana za ukoo. Alitoa sadaka za kuwakaanga wachawi.
Jirani yako amekuroga.
Eti jirani yako anakuroga, mama yako anakuroga. Ujue hapo unafundishwa na joka, kimbia. Mafundisho ya Mungu ni kumjua Mungu na kujua utaratibu wake yeye. Si eti unarogwa, unatabiriwa tabiriwa uongo mwanzo mwisho. Hizo ni ibada za bahari. Mabahari ndio wana asili ya kutabiri tabiri. Mabahari ndio wana asili ya kutabiri tabiri. Wengine wanatabiri mpaka mipira. Unasikia ati Yanga tashinda, ati Simba tashinda. Ujue ni manabii wa bahari wa kizazi kipya. Ujue ni manabii wa bahari. Watu wa Mungu walifundisha toba 3 mstari wa 2 Mathayo. Watu wa Mungu walifundisha toba. Hawakufundisha ati pokea utabarikiwa. Injili ya kubarikiwa aliyeanzisha ni Ibilisi. Anapompandisha Yesu anamwambia, akamwonyesha fahari zote za ulimwengu na kumwambia, ukinisujudia hivi vyote vitakuwa vyako, ati hivi vyote itakuwa mali yako. Kwa hiyo shetani watumishi wake sasa, kwa sababu shetani anajifanya kuwa malaika wa nuru, watumishi wake nao wanakuwa hivyo hivyo, nao wanapeleka injili hiyo hiyo baba yao, wanasema njoo ubarikiwe, toa ubarikiwe, toa uinuliwe. Kwa hiyo ina maana wanaenda kwa waganga, wasiomwamini Yesu wanaenda kwa waganga na wapagani. Wao pesa hawana, wao hawana hela, maana wao wahisi kubarikiwa ni mpaka uwe tajiri. Na hao sasa waabudu sanamu, hao wanaenda kwa waganga wanapata utajiri. Wao Illuminati wana wenye pesa nyingi sana na watu wahitaji. Kwa hiyo injili ya kufanikiwa msingi wake ni Ibilisi. Soma andiko
3:2.
3:2.
Mathayo anasema hivi, Tubuni.
anasemaje? Ati Huyo ni Yohana Mbatizaji alikuwa anafundisha watu watubu.
tubuni.
4:17. Hiyo hiyo. Yohana alifundisha watu watubu. Lakini watu leo utasikia njoo uinuliwe, njoo upate baraka, njoo ufanyeje? Ati wewe ni maskini kwa sababu una laana. Wewe laana gani? Soma andiko.
Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, Tubuni, tubuni,
Na kusemaje? Ati kwa maana
ufalme wa mbinguni Umekaribia.
umefanyaje? Hiyo ndio injili. Injili yoyote ni kuhusu kuwakumbusha watu warudi kwenye toba, na tunapofundisha kwamba watu wamekosea, watu wameabudu Mungu asio, maana yake sasa ni watubu. Kutubu sio kusema Yesu nisamehe, Yesu nisamehe, Yesu nisamehe. No, kutubu ni kugeuka. Kutubu ni kugeuka. Ulikuwa mzinzi, unaacha zinaa. Ulikuwa mlevi, unaacha kulewa. Ulikuwa mwabudu sanamu, unaacha kuabudu sanamu. Sio kusema ati Mungu nisamehe kwa sababu nimeabudu sanamu na unaendelea kuabudu sanamu. Sio kusema Mungu nisamehe na umeenda kwa mganga na bado unaenda tena kwa waganga. Kutubu ni kugeuka, sharti ugeuke nia, ugeuze nia.